Ya, Diamond ninayefana naye sio huyo. Ni ule 2009 mpaka 11. Huyo wa sasa hivi kajipata kidogo. Na kutokana na ushamba wangu nika update kidogo, nikasuka nywele na mkaribio wa 2015. Unajua wabongo ndio walinijaza, we ni mondi mtupu, kwa hiyo usitembee mchana. Kwa hiyo na mimi nikawa naenda nanunua miogo yangu ndani. Naenda nanunua sambusa zangu za 600 ndani. Lakini baada ya wiki kuna sauti kama ilikuwa inakuja inaniambia, toka magetoni. Utakufa mbwa wewe. Watu wanakujaza, wakanijaza wakaniambia suka rasta. Rasta moja hapa ni 4,000, wakasema tutakuchangia. Wamefanikisha rasta mmoja akaniambia ukiweka na meno itakuwa unyama. Nikaenda nikaulizia jino moja 150,000. Ujue mimi ninunue kitu nijue ni ghali na kikompea na chakula au na kitu fulani. Yaani mfano kama kiingilio hapa cha dula ni 10,000 kwa elfu ngapi sijui 20,000. Ila mimi hapo nishapigia mahesabu si kilo 2 ya nyama hiyo. Kwa hiyo nikamwambia we siwezi kuweka meno. Diamond ashai kwenda, kama kuna video yake ilisambaa, alikuwa amekaa na Paul Pogba wanaangalia mpira. Sasa mimi pale nilikuwa naangalia Diamond atamuomba Pogba hela. Kwa sababu mimi nishai kukaa na msheri wa Yanga nusu saa laki hana. Kila saa mimi kinachopita naagiza na mnyoshea msheri. Ila Diamond muda wote anacheza tena amchekea Pogba. Muombe hela, huyo amekuzidi, mtu amecheza Man U, unajichekesha nini? Omba hela. Na mwisho wa siku kufuatilia nikasikia kumbe ile bili alilipa Diamond. Unajua kwa nini? Ni ngumu kumwambia mtu kwa Kifaransa oya utamaliza. Unamwambiaje Mfaransa utamaliza? Hakuna Kifaransa cha hivyo. Unabaki unang'ata meno tu. Komasava. Sio hivyo, lipa bili. Shamba we. Ya, kuna taarifa zilisambaza P Diddy. Kuna wabongo unakuta mtu yuko Morogoro anajifungia ndani eti P Diddy. Naye pia anachagua. Sio kila mtu tu eti. Naye anaangalia. Unajua P Diddy naye alifikia kipindi naye anaangalia. Kwa hiyo kuna watu walienda kwa P Diddy lakini hakufanikiwa kuwapata kwa sababu alichunguza. Kama wewe unavyoangalia mwanamke naye akaona hapa sio vitu vyangu hivi. Kwa hiyo unajua kwa nini mimi hata nikipata safari ya Marekani sitaki kwenda? Najua hivi ndio vitu vya P Diddy. Na mimi kukataa siwezi. Siwezi. Wewe umepewa bilioni 100 unakataa. Wewe nani hapa? Anyanyuke. Bilioni 100 alafu anakuambia leo tu unaenda Tanzania. Nakuta unamaliza. Kwani wale wamependa? Sasa mtu kama Michael Tyson jamaa alitaka, we nani? Wewe una ngumi ya Michael Tyson? Jamaa alifosi kwa Tyson. Wewe una mwili kama wangu unasema asogee wewe. Unataka ufe maskini. Piga makofi kama huwezi kumpa P Diddy. Yeah. Guys, mimi nilifeli shule. Yeah, lakini nilipata maumivu baada ya kusikia kwamba nimefeli history. Ujue history ni somo fulani ambalo swali la form 2 hata wa form 4 anaweza mkawa mnalijibu kwa muda huo huo na mko kwenye mitihani ya tofauti. Yaani history mnaweza mkawa form 2 mmeulizwa swali ambalo ukiibia form 4 unafaulu. Kwa sababu kuna ngoma moja ilikuwa inaitwa Essay ya Ngoni Migration. Ile essay kila mtu alikuwa anaijua kwa sababu history unatakiwa ufuate misingi tu. Introduction, yani una definition, introduction na conclusion. Sasa kwenye history watu walikuwa wanafeli kitu kimoja. Mtu anaambiwa state the effect of Ngoni migration. Kila mtu anakuwa anazijua kichwani, anamwambiaje msimamizi au msaishaji? Ana define Ngoni migration, the movement of people from South Africa toward direction. Kila mtu anajua, hata kama upo ulifeli unaijua hiyo. Unaingiaje kwenye essay unasikia the following. The following are the fact of Ngoni migration. Msaishaji anakupa alama moja, anajua una akili. Unaandika forced labor. Sasa hapo ndio ambapo watu wanapofeli. Due to the forced labor, so labor are forced. So when you increase your forced labor to the force of the force. Example, when labor are forced, yani unakuta mtu amejaza mistari minne, hakuna alichoandika.
Anachanganya na miogo huko, ili mradi essay ijae. Loss of soil fertility, sawa, unapewa marks moja, okay, due to the soil fertility, soil ya fertility. Example, when you come to the soil fertility, he says indeed, what? Yaani ukifuatilia maelezo unaweza ukalia. Alafu wanapokuchanganya sasa, ili ujue ameandika kitu cha maana kwenye conclusion, anakuambia the above, yani huo ujinga hapo juu. Sijashauriwa na mtu. Unajua tulijifelisha wenyewe. It is mine. So I conclude that. Ngoni migration, mpumbavu wewe. Piga makofi kama umefaulu. Kuna watu walikuwa, hakuna kitu kigumu shuleni kama ilikuwa unaibia mtihani, unamuibia mtu majibu, alafu matokeo yakitoka unakuta mmekoseshwa dhulma. Sasa wewe huna nguvu ya kwenda kwa mwalimu kumwambia kwamba umenikosesha, sababu kuna jinsi wanauliza uliipataje hii 8? Wenye akili wanabishana na mwalimu mpaka wanaelewana, hii 8x nimetoa hivi, sawa. Wewe sasa 8 umetoa wapi? Kwa hiyo unatamani umwambie jamaa nenda na wakwangu, akafanye nini? Au subiria asaishiwe umpelekee mwalimu mwambie kama ulivyompa huyu nani? Niambie wewe. Yule ana akili. Kuna watu walikuwa kabisa unajua kabisa huyu tunasoma ila atafeli tu. Juzi nimeenda Muhimbili nikakutana na jamaa ambaye nilijua huyu amefeli, eti ndio dokta mkuu. Kaambia huyu anipasui wewe, wajinga ni. Mimi namjua Rajabu sio kitu. Na wale kabisa wameshika visu walikuwa ni mama yangu mkubwa, wanasema kabisa, tunamsubiria Dr. Rajabu anakuja, ni wanasema mimi nikawa napinga, wasema huyu alirisiti. Yaani maana huyu alikuwa anapata 4 hesabu afu anashangilia. Mimi sio vitu vangu hivyo. Afu ndio dokta mkuu. Na anagombaniwa kabisa. Huyu amemshika shati, nikasema mimi namjua huyu ana akili bwana. Rajabu umejua lini mambo haya? Unajua bwana mambo ya kurisiti. Unajua kurisiti sio kubaya, ila kurisiti kunaleta kitu kinaitwa memkwa. Ushawahi kusoma na memkwa? Mtu anasoma shuleni ana mke na mtoto. Kwa hiyo kuna muda nyie mnatoka break, yeye anaenda kuongea na mwalimu, ndoa inasumbua. Ni mwanafunzi mwenzenu. Kuna muda hata mwalimu kwenye kumchapa anamuuliza, Rajabu tushaongea sana, nikuchape au utaleta mbolea? Yaani ni vitu ambavyo wanajadili na mwalimu. Mtu ana risiti kiasi ambacho inafikia kipindi yeye na mwalimu wanapigana, yani hawachapani. Anapigwa na mwalimu afu anambia tutakutana baa. Si mkubwa. Mwalimu akiingia anawasalimia darasa afu naye anambia sasa hizi brother. Ni mtu mzima. Ya, shuleni wakati tunasoma kuna watu walikuwa hawana akili ila wana eneo lao la kujipatia alama 3. Kuna watu walikuwa hawana akili ila kwenye usafi. Unakuta kakitu hakana akili ila usafi form 4 kana zawadi yake. Sasa unaoga ili nini? Au kuna watu walikuwa hawana akili lakini mkitumwa adhabu anaitimiza kama ndo kilichomleta shuleni. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Majidi, mkitumwa mbolea analeta kabisa, anarudia na nyumbani. Mkipewa adhabu ya kuotesha bustani, yeye anaotesha ya kulima bustani, yeye analima na anaotesha na mchicha. Alafu anamwambia mwalimu, hapo shukuru mbegu imeisha, ningewaoteshea na wote. Sasa Rajabu, hichi ndio kilichokuleta shuleni. Sasa mimi mamangu akajichanganya form 4 akaja kwenye graduation. Zinatajwa zawadi za masomo 7. Somo la 4 hanisikii. Naambia mama, wewe kunywa kula popcorn. Siko kokote hapo. Limetajwa la 5, mama anageuka. Naambia mama, sasa huko ndo wanapotea kabisa kwenye hesabu, huko sipo. Wangetaja hata Kiswahili. Imagine shule yetu kuna jamaa alikuwa anaitwa James, alichukua zawadi za masomo 6. Yule jamaa alikuwa Mkristo lakini alichukua hadi zawadi ya somo la dini ya Kiislamu. Mpaka mama akasema hadi dufu wewe hujui kupiga. Kachukua James. Haelewi. Ya, humu wote ni watu wazima, tuongelee hili jambo. Hakuna situation ngumu kama uende na mpenzi wako loji ukute vyumba vimejaa. Unajua unajenga undugu wa karibu na ule mwenye loji, unamwambia tofauti na hapa wapi pengine. Vipi? Alafu mwanamke, wanawake wanakuwa kama haujaenda nayo, yuko pembeni na simu. Mbia wewe njoo tupambanie chumba, kwambia hivi vitu wapi wewe? Vinapatikana wapi? Unakuta bodaboda aliyowaleta anapotelea kule na jezi ya Yanga, unasema leo jamaa kwa kuchoma mikeka hawa.
Yaani boda amevaa jezi ya Yanga, umekosa chumba, unajua hii Tabora hii. Hakuna kitu. Mwanamke anajidai hauko na yeye. Wewe unapambana na ule mwenye chumba, nakwambia hapa loji ya karibu iko hapo. Sasa pale unaona nisichome nauli, sichukue bodaboda, unatembea na mguu. Sasa hakuna kitu kinauma, unaenda kwenye ile loji unakutana na nyumba ya msiba. Unajua unasema ah, mwenzangu ndo tayari hivi. Unavuka ile mtihani salama, unafika kwenye loji. Unafika kwenye loji, mwenye loji yule anakuambia vyumba vimejaa. Pale ukubali mwanaume, unasema ah, mwanamke hapo unabembeleza, hataki. Lakini vitu unajiaibisha, jua. Alafu ujue mnaenda loji jua kali, sio kwamba mmeachwa na gari, treni yani hamna begi, naona tu ni washenzi mmekuja kuzini. Hamjaachwa na gari yani aibu ujue, ni bora ufike ukute chumba poa uingie. Mnachoreshwa, mnaanza kuandikishwa majina, yani mnakagua nini? Tuache tukafe. Kwa hiyo unafika pale yule mwenye loji anakuambiaje? Vyumba vimejaa. Unamwambia vipi cha kwako unacholala? Anakuambia leo ni Jumapili, hata cha kwangu nimempa mtu. Unamwambia anyway, kwenye hao watu hakuna show time. Ah, Moro Super Furniture. Sina godoro kitanda sina. 5,000. Ni ukiona 5,000 ni ndogo, daiwa. Asante ndugu yangu, ni nyingi sana. Kwa hiyo unafika pale unamwambia hakuna wa show time, anakuambia wa show time yupo. Unasema huyu huyu nakufa naye. Unaambia nipeleke kwenye chumba cha show time. Hamna kitu kigumu kama unafika kwenye chumba cha show time, jamaa hatoki mzima, anatoa kichwa tu. Anaambia baba tutafidia. Yaani hata hapo unabaki sana kuwa mkali. Wewe serious kama wa show time, show time wa kwako baba. Acha mwenzako afaidi. Yeah, guys, hakuna situation mbaya. Yaani hii situation kila mtu anayo. Kwa nini huwa tukijikuna tunanusa? Yaani mtu yoyote hapa akijikuna, hata ukimwangalia anaficha. Ila usipomwangalia ananusa. Unaweza ukajikuna afu akaja mtu. Kwa hiyo yule mtu hata ongee nusu saa unajua kabisa kuna kitu sijanusa. Hata asubuhi unaamka unanusa. Ah. Cha ajabu mtu anaweza akakuna pua na akanusa. Kipi unauliza nini? Yaani kitu kitoke humo uulize pua harufu. Yeah. Tumalizie na hii hapa. Yeah, hivi ushai kumsema mtu vibaya afu kesho ukasikia amekufa? Alafu umemsema na wenzako kabisa. Unajua huna cha kujitetea. Wenzako wanajua kabisa au ni wewe Majidi. Hata pale kwenye msiba yani unaona kama yani ukiambiwa ukamuage unataka ukamuombe msamaha. Maki unahisi ni wewe. Au ushai kwenda kwenye msiba muda ule wa kula ndo vilio vinazidi. Halafu sahani ya kwanza ya chakula inakuja kwako. Unajua ni kama mtego fulani wewe. Unataka nionekane nimefurahi. Anza na wale. Wakichukua watano ndo unasema na mimi. Thank you, my name is Juma Jicho.